Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mliopo, Waheshimiwa mawaziri mlioapishwa hivi punde, Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote mliopo hapa wa chama na serikali, waheshimiwa wabunge, mabibi na mabwana. Nimesimama kueleza au kusema maneno mawili tu. Moja ni shukrani na la pili ni pongezi. Naomba nianze na shukrani. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu ya kuapishwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa mawaziri hawa wawili. Pili ni kushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa uliokuwa nayo juu yangu. Mimi na wewe tulizungumza, ukanieleza utayari wako wa kunisaidia katika kukidhi matarajio ya wananchi wa Zanzibar. Lakini baada ya mazungumzo yangu mimi na wewe ya faragha, ukalisema jambo hilo wakati unazindua bunge kwenye hotuba yako. Wananchi wa Zanzibar walikuwa na mategemeo makubwa sana baada ya kukamilika kwa uchaguzi kwamba maisha yao yatakuwa bora zaidi kwa sababu ya yale ambayo tuliyoahidi wakati wa kampeni. Lakini baada ya kukusikia kwenye hotuba yako ukisema kwamba utakuwa mstari wa mbele kunisaidia mimi katika kutekeleza yale ambayo nimeahidi, matumaini yamezidi kupanda. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kipekee nikushukuru sana kwa utayari wako wa kuweza kutusaidia. Na mimi sina shaka yoyote kwamba ushirikiano wetu utakuwa mkubwa ili kuweza kutimiza yale yote ambayo tuliwaahidi wananchi wa Zanzibar. Asante sana. La pili ni pongezi. Nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uteuzi huu na kukuapishwa leo. Waziri Mkuu alikuwa bosi wangu, namfahamu vizuri, ni mtendaji mzuri, ni mwadilifu na sina shaka yoyote kwamba nafasi hii umeendelea kuistahili, na nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo. Hongera sana. Vile vile niwapongeze Mheshimiwa Kabudi na Mheshimiwa Mpango. Wote walikuwa ni colleagues wangu na wafahamu vizuri. Ni watendaji wazuri na wanastahili nafasi hizi ambazo wameendelea kuaminiwa. Niseme tu nafasi ya Mheshimiwa Kabudi, Wizara ya Mambo ya Nje ni Wizara ya Muungano. Na kwa maana hiyo lazima mimi na yeye tufanye kazi kwa karibu sana. Na nashukuru kusema kwamba Mheshimiwa Kabudi ni mtu ambaye namfahamu na ni mtu ambaye yuko tayari wakati wote kutoa ushirikiano. Kwa hivyo nataka niseme hapa kwamba nitafanya kazi na wewe kwa karibu sana kwa maslahi ya pande zote mbili za Muungano. Mheshimiwa Mpango vile vile ni mchapakazi mzuri. Kipindi cha miaka 5 tuliofanya kazi tulikuwa karibu. Na nataka niseme kwamba kwa kiwango kikubwa uchumi wa nchi Zanzibar na huku bara unategemeana. Na kuna mambo mengi ambayo Zanzibar tutahitaji msaada Na ushirikiano wa Wizara ya Fedha. Nafurahi kwamba Mheshimiwa Mpango uko hapo, na nataka nikuahidi ushirikiano wangu katika kuhakikisha kwamba yale yote yatakayohusika na masuala ya fedha kwa pande mbili za Muungano, basi nitakuwa tayari kushirikiana na wewe ili kuweza kuyatimiza. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nikushukuru tena kwa kupata nafasi hii, na nataka nikuambie kwamba kutokana na matarajio makubwa ya wananchi wa Zanzibar, mimi sasa niko tayari kuanza kazi mara moja. Niko tayari kuanza kazi huku nikitegemea kwamba kama ulivyosema utanipa ushirikiano wa hali ya juu, na kwa maana hiyo sina shaka yoyote kwamba yale matarajio ya wananchi wa Zanzibar ambayo tuliwaeleza na wao wakayabeba, basi tutaanza kuona matunda mara moja haraka iwezekanavyo. Mwisho ni washukuru wote, asanteni sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya na mimi kuwa hapa kushuhudia tukio hili muhimu. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Asante.